Tu kwa sababu tumeambiwa kila jambo tunalolifanya kwa Mungu si bure, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba chochote mfanyacho kwa Mungu si bure, kina malipo yake, kina faida yake. Hata dhambi tunazozifanya mshahara wake ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hayo ni malipo. Praise be to the Lord. Sasa kunazo faida za maombi ya kufunga na kuomba. Na faida ya kwanza ya kufunga na kuomba, it is because of your physical health. Mwili wako unahitaji kufunga na kuomba ili uweze kuwa na afya iliyo njema. Yesu akasema kitabu cha Luka, I think mlango wa 4 mstari wa 4, if not, wacha hebu isome, if not 4 ni 1:4, twende 4:4. Anasema hamtaishi tu kwa kukula, bali kwa neno la Mungu. Hatutaishi tu kwa kukula. Luke 4, I think 4 ama 2:4. Imekuja kwa akili hii. 4:4. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Endelea. 5. Samani hapo hapo sawa. Hataishi kwa mkate tu. Si chakula kitatupatia uhai only. Pia neno la Mungu, which is the will of God. Fasting. Fasting inasababisha hata brain yako, akili yako kupumzika na kusafishwa. Fasting inasababisha mafuta ya mwili wako kusafishwa. Kuna magonjwa mengine yanakujaga kwa sababu hauna nafasi ya kupatia pumzi mwili kutoka pasipo chakula. Fasting inasababisha hata ngozi ya mwili wako kuweza kupata unyororo ama kupata inaanza kung'aa. Praise be to the Lord. Inasababisha hata matumbo yako, asidi ya tumboni kusafishika wakati umefunga. Na ndio maana ni vizuri sana wale ambao tutafunga uwe unakunywa maji mingi. Unakunywa maji wakati gani? Unakunywa maji kama ni asubuhi, nitakwambia sababu yake nini, na mchana, na kama utaamua kwenda pasipo chakula ama kwa kinywaji, na jioni, yale masaa ulizoeaga kula. Kama ulizoeaga kula breakfast saa 2 kamili, system ya mwili yako inajuaga saa 2 napokeaga kamkate na kachai. So wakati umemeza kile chakula, system ya mwili wako inashtukaga, inajua saa ndo masaa ya chakula, huwa inaachiliaga asidi ya kusaga ile chakula. So kama ikifika saa 2 wewe umefunga na haujakunywa maji, asidi huwa inaachiliwa kwa tumbo. Na ikiachiliwa kwa tumbo, ikikosa chakula cha kusaga, inaingia katika matumbo yako. Ukifika umri fulani unaanza kuumwa na tumbo, vidonda vya tumbo visivyopona, kwa sababu ile acid haikupata kitu cha kuconsume ili iweze kuisha makali yake. Na ndio maana majira ambayo unazoea kula unakunywa maji hata kama ni glasi 2, ndo acid ikireleasiwa inakuwa diluted na yale maji, inakosa nguvu katika mwili. Na kupatia aina za usifunge kama mjinga ati namuona Bwana, utaenda kumuona kweli. Tumeelewa? Sijui kama unanielewa. Hakikisha unakunywa maji. Na ndio maana nakwambia dry fasting kama Mungu amekutuma ni sawa. Lakini kama si dry, saa 6 ikifikaga umezoea kunywa, kunywa kwa glasi moja. Masaa yale ya kula, acid huwa imeachiliwa katika mwili. So ikikutana na maji inaisha makali. Lakini ukiishi kukaa tu, na ndio maana unaona most of the people wamefunga kwa njia ya kutokuwa na ufahamu. Mwisho wanaanza magonjwa ya tumbo. Mwisho hawezi kula vyakula vigumu kwa sababu tumbo linaumia. Matumbo yake yalisagwa na ile asidi iliyokuwa inasaga chakula. Wewe imagine asidi inasaga mpaka mfupa. Wewe utumbo wako ni nini usiweze kusagwa na huo mfupa? Hiyo acid.
Praise be to the Lord. So ni vizuri sana kuelewa mfungo unaletaga afya kwa mwili. Na ndio maana Yesu akawaambia sitaishi tu kwa mkate, pia kwa neno la Mungu litanisaidia. The will of God, the word of God inanipatiaga uhai. So wakati ninapokaa pasipo kufunga masiku mingi, najitengenezea mlango wa magonjwa. Mtu wa kufunga na kuomba ni vigumu sana kumpata na magonjwa, ulcers, sijui cancer, sijui nini, sijui pressure, sijui macho nini, sijui moyo kwenda mbio. Hizo vitu zinasafishwa na maombi. Hiyo asidi ya mwilini inasafishwa, mafuta yanakamuliwa, unabakia na ikiwa balance. So mwili wako unapewa balance, hata muscles za mwili wako zinaregeshwa mahali pasawa. Wewe angalia mtu asiyefunga toka Januari mpaka Disemba na mtu amezoea kufunga, utaangalia kama mtu ambaye anapenda kukula, mwili unakaa kama kibuyu kibuyu tu, hata hawezi ukaelewa goti liko wapi, mafuta yamejaa kila mahali. Si ugeukie jirani yako mwambie tengeneza mwili wako bwana, si zoezi peke yako, tengeneza mwili. Semeni ameni ya chini. Angalia jirani yako mwambie pasta anatufundisha, anasema tutengeneze mwili, si kwenda kuruka kamba. Si mbaya kuruka kamba, hata mimi hurukaga. Si mbaya kutia zoezi, hata mimi hutiaga zoezi. Lakini kuna masaa inafika lazima nifunge. Kama saa hii sitaruka kamba saa hii, maana naenda kwa zoezi ya fasting. Lakini kuna masaa nitaruka. Kuna masaa sitakuwa mjinga nikufe kama mjinga. Unajua mwili, kila kiungo Mungu alikupatia kwa faida yake. So Mungu amekupatia huo mwili utunze ili ufanye mapenzi yake mpaka siku ya mwisho. Sasa lazima utunze mwili. Lazima uhifadhi. Kuna vitu utakataana navyo na kuna vitu utakula na vingine utakataa. Hata kama vina faida na utamu wa mwili, lakini kwa sababu Mungu amenipatia huo mwili ili niutunze. Mungu hatakuja kukutunzia mwili hati atoke mbinguni na kuja kutunza mwili. Wacha akule mafuta mingi, lakini mimi nitayasafisha. Wacha akule mahandbag, machips, mimi nitatengeneza mwili wake. Sikia ndugu, sikia dada, wewe kula hizo mavitu tu. Kula tu hayo makuku ya kudungwa masindano. Mifupa inalegea, viungo vinakaa havina nguvu, manyama manyama yanabandikwa kwa mwili. Vile yule kuku alifura, ndio wewe unaanza kufura. Na ndio maana majira kama haya ni kuondoa zile chemicals zote kupitia maombi, kuondoa chemicals zote za mahamburger wale walikula Disemba, na machips na makuku na mafuta mafuta. Kama mafuta ukiyachemsha yanayeyuka, enda uyaweke kwa friji, unaona yana clot, yanakuwa kiganda. Hebu niambie, akiingia kwa tumbo yako kama yagandaje? Umenielewa? Kama yanaweza kuganda yakiwa kwa bakuli, na ikiingia kwa hiyo tumbo yaanze kuingia katika mishipa, kuna mahali yanagandaga. Na ndio maana unakuta kuna watu katika miili wana mafuta. Nilikutana na mtu ameenda kupasuliwa mafuta, sijui anachongwa, tumbo yake inachongwa iondolewe mafuta. Ni vile vitu alivyokuwa anakula. So maombi ya mifungo yanatusaidia kusafisha yale mafuta, kuondoa zile acid ambazo zimeniniwa. So ni faida kwako, si faida ya pasta, ni faida yako mwenyewe kufunga na kuomba. Faida ya pili, ninapofunga na kuomba, faida ya pili ni gani? It gives me power to overcome Satan. Maombi ya kufunga na kuomba yananipatia nguvu ya kumshinda shetani. Kuna vita hauwezi ukapigana pasipo maombi ya kufunga. Na ndio maana ni vizuri kuomba, kwa sababu duniani si kwetu. Duniani tumekuja sisi ni wasafiri. Hata kuna waimbaji waliimba, mimi msafiri, sijui nasafiri naenda wapi. Aliimba hiyo nyimbo, sijui kama unaikumbuka na kama ulishaisikia. Hata Biblia imesema kwamba sisi we are ambassadors. Tunako hapa tunawakilisha mbingu, maana kwetu ni mbinguni. Sasa niambie, uje kwa watu alafu utake kuishi maisha mazuri, lazima kuwe na vita. Mwenye hapo hata kuruhusu uishi vile unataka, atapigana na wewe uishi vile anataka. Na ndio maana usipobadilika Badilisha dunia, dunia itakubadilisha. Na nitabadilishaje dunia? Kwa nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu haipatikani kwa ugali na mboga, inapatikana kwa maombi ya kufunga na kuomba. So kuna vita nitashinda. Yesu ni mwana wa Mungu, alizaliwa kupitia mwanamke na Roho Mtakatifu. Hakuna mwanaume alihusika katika kuzaliwa kwa Kristo, lakini alipokuja duniani, maana si kwao, akakaa kama mwanadamu ili apate nguvu za kumshinda shetani, kulingana na Luka mlango wa 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, wa 5, wa 6. Maandiko yanasema alibidi atumwe na Bwana mlimani kuomba na kufunga kwa siku 40 usiku na mchana. Na alipotoka mlimani, jaribu la kwanza, vita vya kwanza alipambana navyo: geuza haya mawe yawe mkate ule, maana una njaa. Kweli alikuwa na njaa. Kweli kuna vitu tutatamani, lakini kwa sababu ya situation hatuwezi kuvipokea, na nguvu ya kutovipokea ni nguvu ya maombi. Yesu alishinda jaribu la kwanza kwa nguvu ya maombi. Akasimama akasema, hatutaishi kwa mkate ila kwa neno la Bwana. Shetani hakuchoka, akamletea tena jaribu la pili, akamwinua akamweka juu ya kilele, akamwambia jirushe, maana imeandikwa, Bwana ataachilia malaika na watakunyaka. Yesu kwa nguvu ya maombi akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya! Nini kilimpatia ushindi? Si kwa sababu ni mwana wa Mungu, ni kwa sababu ametoka mlimani. Hautashinda kwa sababu umeokoka ama umeombewa na pasta. Utashinda kwa sababu una nguvu ya maombi. Jaribu la tatu, akapandishwa juu ya kinara, akaonyeshwa mali ya dunia, akaambiwa niinamie, ukiniinamia mali zote zitakuwa ni zako. Akamwambia vitu vyote vimeumbwa na Bwana ili vimtumikie Bwana. Sasa ni nini kilimsababisha kushinda tamaa ya dunia? Si kwa sababu alitoka mbinguni, ni kwa sababu alitoka kwa maombi. Kuna vita utashinda, si kwa sababu umeombewa ama umeokoka ama umebatizwa na uko na jina lililo ndani ya Biblia, unaitwa Petro, unaitwa Yohana wa pili, unaitwa Mathayo, unaitwa sijui Mary, Abigaili. Hayo ni majina ya kawaida. Hata walioitwa hayo majina waliomba, na ndio maana wako na impact. Na kuombea neema ya maombi. Nasema na kuombea neema ya maombi. Natabiri na kuombea neema ya maombi. Pokea hiyo kiu ya maombi. Nasema pokea huo uwezo wa maombi. Pokea hiyo nguvu ya maombi ili ushinde vita vya 2025. Kila maandalizi ya kifamilia yaliyoandaliwa, Bwana akupatie ushindi. Elijah hakushinda kwa sababu ni nabii, alishinda maana alienda kwa maombi. Maandiko yanasema Elijah aliomba. Alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini aliomba bila kukoma, na ndio maana alipoenda katika miungu ya Baali alisema na ijulikane ya kwamba kunaye Mungu anaweza akajibu kwa moto. Nguvu ya maombi ilishusha moto mpaka manabii wa Baali wakajua yupo Mungu anayejibu kwa moto, na kuambukiza hiyo neema ishuke juu yako. Mungu akupe uwezo wa maombi wiki hii na mwezi huu, ili kila miungu ya Baali inayotawala Kilifi, Bwana akupe mamlaka ya kushusha moto juu yao. Miungu inayotawala kwa familia yenu, Bwana akupe moto juu yao. Pokeeni hiyo neema, pokeeni huo uwezo, pokeeni hayo mamlaka. Kama unaamini, ameni yako ishinde ya jirani. Halo, nguvu ya kushinda vita, it is through prayer and fasting. Number 3, 3, 3, 3. Benefit ya tatu, maombi ya kufunga na kuomba yanaletaga transformation, yanaletaga mabadiliko. Mabadiliko. Maandiko yanasema kitabu cha Romans chapter number 1, Romans chapter number 12 verse number 1. Anasema Toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. 2 inasemaje? Inasema hivi 2, wala msifuatanishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Biblia ya Kizungu inasema, and do not be conformed to this world, but be transformed by renewing of your mind. Be transformed. So the power of prayer inaletaga transformation. Kuna vitu haviwezi kufanyika kwako pasipo nguvu ya maombi. Kuna mabadiliko hayawezi kufanyika. Kuna vifungo haviwezi kukatika. Yesu akawaambia wanafunzi wake baada ya kwenda Matthew chapter 17:22, akaenda akawauliza, mbona haya mambo hayakufanyika? Yesu akawaambia, si mambo yote yanafanyika tu hivyo, bali yatafanyika kwa kufunga na kuomba. Walijaribu kukomboa mtu, ikashindikana. Haleluya. Praise be to the Lord. 17:21. 17:21 inasema hivi, lakini naam hii haitoki kwa kusali, ila haitoki ila kwa kusali na kufunga. There are things haziwezi kuondoka kwa maisha yako. Kuna laana zingine hazitaondoka tu kwa sababu umeombewa. Kuna vifungo vingine havitaondoka. Kuna kamba na minyororo mingine haitakatika. You need to fast and pray. Ndio ushinde majaribu mengine, ndio ushinde vifungo vingine, ndio upate ukombozi halisi. Sasa hatufungi kwa faida ya watu wote, tunafunga kwa faida yako mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio unajifaitia faida, kwa sababu kuna mambo yalipandwa kwako kupitia damu ya ukoo, katika ile bloodline, katika ile chain ya kifamilia. Sasa hii uko kwa hiyo chain, kile kilipata babu kikapata mama, kinakupata wewe, maana uko katika hiyo bloodline chain. Nini kimesababisha hiyo chain? Kwa sababu hiyo nira haikukatika. Na ndio maana nikakupatiaga mfano. Maandiko yanasema Paul akamtazama Timotheo akasema, imani niliyoiona kwa nyanya yako nikaiona kwa mama yako, sasa naiona kwako. Kama mambo mazuri yanaweza kuanzia kwa nyanya yakuja mpaka kwa babu, hata mambo mabaya yanaweza kuanzia kwa nyanya yakaja mpaka kwa babu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu akasema, nitafuatilia laana kwa uzao wa kwanza hadi wa nne. Ukisoma kitabu cha Maombolezo anasema baba zenu walifanya maovu, lakini hawapo, nyinyi ndiyo mnavuna hayo mambo. So haya mambo tunayavuna yaliyo mabaya hayatoki kwa sababu nimeombewa ama umeombewa, yanatoka kwa sababu nilijituma kwa Mungu kwa maombi nikavunja hiyo nira. So maombi ya kufunga ni faida kwako kwa sababu ya watoto wako na jamii wako. Kama kuna roho ilishinda baba, ishinde wewe. Ukishaishinda wewe na watoto wako wataishinda. Usipoishinda, maana ilishinda baba yako na wewe imekushinda, hata watoto itawashinda. Hello? Hello? Praise be to the Lord. So lazima uelewe ni vipi nitapigana. Na nakupatia uhakikisho, maombi ya kufunga yanavunjaga nira, yanaletaga transformation. Kuna mambo katika familia yalishinda baba yangu, lakini leo nimeyashinda. Kwa nini nimeyashinda? Hakufunga kwa sababu yalishinda baba yake ambaye ni babu yangu, yakamshinda yeye, yakaja kwangu yanishinda, nikasimama kwa nguvu ya maombi nikayashinda. Mahali alishindwa kufika, nilifika. Milango yake ilikuwa inafunguka ya kwenda mataifa ya nje ikafungika, na kwangu ilipokuja kukataa nikavunja hiyo nira. Kule hakuenda, mimi nikaenda, na nitazidi kuenda kwa sababu ya nguvu ya maombi. Sema amina. Si Mungu akupatie hiyo grace, si Mungu akupatie hiyo neema, si Mungu akupatie huo uwezo. Yaani Bwana akutumie kubadilisha anga yako, ubadilishe familia yako, Ubadilishe generation yako, ubadilishe uzao wako wa kwanza, kuanzia wewe utengeneze kalenda mpya. Useme kalenda, kutakuwepo na madaktari, kutakuwepo na mainjinia, kutakuwepo na hata wabunge, watu walioogopa Mungu. Sio vile kulianzia kwa babu yako. Babu yako palikuwa na majambazi, palikuwa na walevi, palikuwa na makahaba, palikuwa na watu hawana maana. Baba yako akazaliwa katika hiyo generation. Sasa wewe umezaliwa unataka kuendeleza na uko ndani ya kanisa. Nafungua mawazo yako na akili zako, pokea neema ya kufunga, uvunje hiyo mipaka, uvunje hizo baria, uvunje hiyo nira, uvunje hayo maroho. Bwana akupatie hizo funguo na mamlaka. Ukifunga hapa duniani mbingu ifunguke, na ukifungua hapa duniani mbinguni ifungue. Nasema hayo mamlaka yawe katika anga yako. 2025 pokea neema ya kufunga. Hata kama haujawahi funga, Bwana atakupatia neema. Utainuka na utaanza kuomba. Bwana ataachilia neema ndani ya kinywa chako. Utanena kwa lugha hujawahi nena. Jakuta na bagadia rema sekita kata lema zagadia peremazika ya ndalabaza. Pokeeni hiyo neema. Halo, Mungu awapatie hiyo grace. Uongee vitu ambavyo hawakuongea. Ufike kwa familia mwaka huu, ukienda kwa uliwatembelea Disemba wakaongea vile walivyoona, lakini hii Disemba na huu mwaka utawatembelea na lugha mpya. Nasema utawatembelea na lugha mpya. Vile ulivyoingia hautaingia vile ulivyoingia. Kama uliingia ukiwa umebebwa nyuma ya bodaboda pogopogo, utaingia ukiwa umeketi na unatembeza mwenyewe. Nira ya umaskini itavunjika, nira ya magonjwa itavunjika, nira ya mikopo itavunjika, nira ya madeni na kung'ang'ana itavunjika. Pokea hayo mamlaka. There is power in fasting and prayer. Hallelujah. Inaweza ikabadilisha katiba iliyopangwa na adui yako. Danieli aliomba, maandiko yanasema iliandikwa, hakuna Mungu mwingine ataabudiwa isipo Mungu wa Danieli. Danieli akasema hapana, na ijulikane Mungu ninayemwita mchana, asubuhi na jioni ni Mungu aliye hai. Danieli akafungua madirisha na kuombea upate hiyo neema. Enda ufungue madirisha ya rohoni, enda ufungue madirisha ya rohoni, yaelekee mahali ambapo wanasema haitawezekana. Sauti yako iinuke mahali ambapo haijafika isikike. Danieli akaomba, akaomba asubuhi, akaomba mchana, akaomba jioni. Wakaja wakamchungulia, wakapeleka habari kwa mfalme ya kusema vile ulivyosema yule Danieli anapinga. Mfalme akapitisha sahihi, akasema na haya maneno yatimizwe, yasipungue hata moja. Atakayeabudu Mungu mwingine aingizwe kwa shimo la simba. Haikugeuza msimamo wa Danieli na kuombea huo ujasiri. Matatizo na majaribu ya mwaka huu hayatageuza msimamo wa maombi yako. Utaomba kama mashini, utaomba na neema kubwa. Maandiko yanasema akaomba, akaendelea akaomba. Wakaona ni mitani, wakamshika Danieli. Danieli hatetemeki. Kumbe ukiomba kuna nguvu inaingiaga ndani yako, na ndiyo maana nitakwambia faida ya tatu, ya nne, maombi ya kufunga na kuomba yanakupatiaga spiritual muscles, yaani unapata nguvu za kiroho. Hata kama kuna matatizo bado unaona ushindi katika hayo matatizo. Ukiona mwamba umesimama mbele yako, wewe unaona mwamba ule umesawazishwa. Watu wanaongea kuhusu uchumi ni mbaya, wewe utaongea kuhusu Kenya, naona faida. Sema amina. Hello, praise be to the Lord. Yaani Danieli akaomba, wakamchukua Danieli. Na ndio maana nakuambia hata kama hayatajibiwa leo, maombi yako ni investment. Hayakujibiwa wakati wa Danieli. Akiomba ndo shida inaongezeka, akiomba ndo sheria inapitishwa, lakini kumbe maombi yake kuna mahali alikoko yanaenda. Na kupatia siri leo, kila ombi utaomba mwaka huu kuanzia kesho, Sikia, akaomba. Ilionekana kana kwamba Danieli maombi yake hayafiki, lakini kuna mahali yalikuwa yanaenda. Mungu anajua kuweka hazina ya maombi ya mwenye haki. Hayaweki mahali popote, anayeweka mahali ambapo kuna maana, mahali ambapo shetani amejiinua, hapo ndipo maombi yako yanaenda. Danieli walidhania kwamba shimo la simba ndo mwisho wa Danieli na Mungu wake, lakini shimo la simba ndo mwanzo wa Danieli na Mungu wake kutambulikana. Na ndio maana nakupatia siri leo, ni kuambia kwamba maombi utakapoomba kuna mahali yanaenda. Mahali waliona hapo ndo mwisho wako, kumbe hapo ndio mwanzo wako Mungu kuonekana. Si useme amina isiyo na kofi jamani, ongeza amina yako iwe juu. Pokeeni hiyo neema. Danieli akashinda because there is power in prayer. Because prayer transforms. Because prayer inaleta spiritual muscles. Hauogopi mambo mengine. Yakija majaribu unaona kama ni zoezi ya wewe kufika mbali. Yaani inakuwaga kama stairs majaribu ukiwa mtu wa maombi. Wakati watu wananung'unika wanasema sijui kutaendaje. Wewe unasemaga hakuna mabaya. God is in control. God is in control. Na biashara yako imefungwa. Unamwambia God is in control. Amefunga hii kwa sababu kuna nyingine anataka kufungua. Na haujui ni kwa sababu Mungu amekupatia maneno ya kuongea. Mtu wa maombi Mungu humpatia maneno. Na ndio maana Shadraka, Meshaki na Abednego wakamwambia mfalme, Mungu wako, Mungu wetu asipotuokoa tutakufa, na akituokoa tutaishi. Lakini hata kama tumekufa bado atakuwa ni Mungu, na hata kama tutaishi bado atakuwa ni Mungu. Ndivyo Biblia inasema, mahali ambapo mtapelekwa kwa washtaki wenu, mimi Roho Mtakatifu nitaingia ndani yenu, nitasema kwa niaba yenu. Si Mungu akupatie nguvu ya maombi. Si Mungu akupatie nguvu ya maombi. Si Mungu akupatie nguvu ya maombi. Na kuombea maombi, faida ya, naenda kwa haraka, faida ya nne, ya tano, it brings deliverance in our life. Maombi yanaletanga ukombozi, na ndio maana Biblia inasema katika Isaia 58 mstari wa 6, hiyo saumu tusome hapo. Isaia 58 mstari wa 6. Kwa haraka, 58 mstari wa 6 inasema hiyo saumu inaleta ukombozi. It brings deliverance. Wakati tunapoomba, expect mambo kufanyika. Niliwaambia siku ya impartation, niliona tutaongea kuhusu mambo ya misingi, maana a lot of foundations ziko katika maisha ya watu. Juzi nimeombea watu kuhusu foundation on Thursday, na roho shetani akawa amekasirika sana, lakini sasa tutadili na hiyo roho vizuri. Sikiza, je, saumu iliyochagua sio ya namna hii: kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba na nira, na kuwaacha watu huru walioonewa na kwamba mvunje kila nira. Praise the Lord. Saumu ambaye tumeichagua ina loose the bondages of the wickedness, to undo the heavy burdens, to let the oppressed go free, and that you break every yoke. So prayer and fasting inavunjaga nira, inaleta ukombozi. Sasa maamuzi ni yako. Wataka kukombolewa, usingojee mkono wa pasta. Unaweza kuanza wewe mwenyewe kwa maombi ili ufaidike. Fasting and prayer inaleta alignment with God, inakuleta katika laini ya Mungu ile Mungu alikusudia, katika perfect will of God. Wakati unafunga na kuomba, Mungu anakupatia direction ya position yako. Na ndio maana tukisoma kitabu cha Acts chapter number 13 verse number 2, Acts 13 verse number 2, maandiko yanasema kwamba kanisa lilipokuwa katika maombi na mitume, palikuwepo na Sauli na Barnaba. Katika hayo maombi Biblia inasema kwamba Mungu akasema kupitia Roho yake Mtakatifu, nitengeeni Barnaba na Sauli na Paulo kwa kazi iliyo njema. Namba 2 inasema, basi hao walipokuwa wakifanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi iliyo niliyowaitia. Tuendelee. Ndipo wakiishi kufunga na kuomba, wakakwea, wakawekwa mikono yao juu yao, wakawaacha waende zao. Tuendelee 4. Basi watu hao wakiisha Mtakatifu wakateremkia Seleukia, na kutoka huko wakasafiri baharini hata Kipro. Tukwambie tu hapo. Baada ya kufunga na kuomba, Mungu akaachilia divine direction kwa maisha ya Barnaba na Saul. Wakati tunapofunga na kuomba tukiwa tumemaanisha, kuna watu mnapata direction. Nani anajua mtu wa kampuni inaitwa Optiven? Unajua kampuni inaitwa Optiven? Mnaijua? Wale mnajua ni muuzaji, ni real estate. Optiven, nilikuwa naangalia testimony yake. Mara ya kwanza alikopo amefanya biashara ya kawaida, ilikuwa ni biashara sijui ya nini. Alikopo alianza biashara tu ya kuuza mashamba. Anatafuta, alikuwa dalali, akitafuta shamba kwa mtu anataka kununua, anapewa ka 10% ama 20%. So wakati anatafuta hiyo, akipata anaenda na koniwa, yule mtu mwenye shamba hamlipi, anasema ataachana naye. Akanunua magari tatu ya kaa haya kufanya kama Uber, magari yake yote yakaibiwa. Akasema Mungu, sifanyi biashara yote, sasa nitakaa niombe Mungu anipatie direction. Akawa anashinda Uhuru Park for 1 month fasting and prayer. Anaenda na Biblia yake kwa Uhuru Park, anamuuliza Mungu nipatie direction. Wakati alipomaliza hiyo 1 month, Mungu akamwambia nataka uingie kwa mradi ya mambo ya real estate. Akasema sasa sina pesa, nitaanza real estate vipi? Akapewa direction, nenda akachukue loan. Alipoenda kwa banki akapata loan. Akaanzisha mambo ya kuuza mashamba sasa. Kama kuna tajiri ambaye ni mkubwa wa real estate ni Optiven. Ananunuaga more than even 1,000 acres, alafu anazigawanya into pieces na anaanza kuuza. Ziko mpaka international, watu kutoka nje, na alipata direction kupitia maombi. Wewe hii unang'ang'ana, mara nafungua viazi unakula mwenyewe, nafungua njugu unazitafuna mwenyewe, kwa sababu hauna direction. Ingia kwa maombi, hutakula njugu. Mungu atakupatia direction. Nilipata ushuhuda wa mama mmoja kutoka Eldoret. Yule mama alikoko anaomba, Mungu akamwambia enda uanze kuuza haya maua, maua kama haya. Akafungua kakioksi cha kuuza maua, akaanza kuuza maua, milango ikafunguka, akafungua duka la pili, akafungua la tatu. Sasa hivi ninaposema anafanyaga paka na tent, ako na tenti zaidi ya 200 na viti zaidi ya 3,000 na choo zile za kukodishwa zaidi ya 3,000 pamoja na maduka ya maua. Anaendaga China mwenyewe, ni Mkikuyu, hajui Kichina, lakini alipoenda China siku ya kwanza, kwa sababu ni Mungu alimwambia enda akachukue container ya maua, akaenda akakutana na Mchina akamwongelesha shohin shohin shohin, naye akaongea kwa Kikuyu horo wako, akasema hivyo hivyo. Mchina akaelewa, na yeye haelewi Kichina na huyo haelewi Kikuyu, lakini akanunua container kwa ile pesa Mchina anasema, akiwa anaongea Kikuyu. Nguvu ya maombi. Kwa nini unakulaga viazi mwenyewe? Kwa sababu ulijipeleka wewe mwenyewe kwa akili zako, hukuomba Mungu. Sasa ni tajiri. Divine direction kupitia power of prayer. Haya mambo yote nimekuelezea ni ushuhuda. Sasa unaweza ukaamua mwenyewe ubadilishe hii kilifi. Mungu akwambia tuanze kujenga ka tent, ka rental, ka bed sitter. Kumbe ndo unaenda kuelekea kuwa landlord wa estates. Mungu akaamua, kwani Njenga Karume si alianza kuuza makaa? Na sasa yuko katika list ya billionaires waliokuwa Kenya, na alianza kuuza makaa. Sijui kama hiyo position huko ni Mungu alikutuma. Ukipata mwelekeo ujue kwamba ni Mungu alikuweka hapo. Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukifanya. Mungu akikupeleka mahali anakupatiaga ushindi, anaachiliaga resources na anaachiliaga direction na helpers. Na kuombea mwaka huu, najiombea mwaka huu, Mungu atupatie alignment ya maisha yetu, atuunganishe na laini ile ambaye anataka kupitia nguvu ya maombi ya Januari. Pawepo na mtu aende kwa barabara ya sawa. Kama utaambiwa uza njugu, uza. Hiyo njugu itakuja kuwa supermarket.
Uza hayo mananasi yatakuja kununua ya kukufanya ufungue hata kampuni ya kuuza juice. Alo, usidharau mwanzo mdogo, mwishowe utakuwa mkubwa. Omba Mungu atupatie direction. Inua mikono yako juu, sema: Bwana Yesu, kila roho ingelisimama kunizuia nisiombe, katika jina la Yesu, leo neema ya maombi iachiliwe juu yangu, neema ya kufunga iachiliwe juu yangu, neema ya kutafuta uso wa Bwana iachiliwe juu yangu, na maombi yangu hayatakuwa kawaida, yataleta mafanikio, yataleta baraka. Maroho yanayotawala Kilifi ya kuzuia watu wasiombe, leo kwa jina la Yesu ninayalaani kila madhabahu, kila miungu, kila sauti za wachawi na waganga, sauti za manabii wa uongo, ninazinyamazisha. Naachilia neema, anga yangu ikawe wazi. Napokea roho ya maombi, napokea roho ya kufunga, napokea roho ya kusoma Biblia, napokea roho ya maono na ndoto. Kilicho ndani yangu kitazaliwa katika jina la Yesu.